Karibu ndugu mtazamaji DW Kurunzi ya Afya. Sasa leo tutaongelea kuhusu mtoto njiti na njia ambazo mama anaweza kuchukua pale ambapo atajifungua mtoto njiti akiwa mbali na kituo cha afya. Mtoto njiti ni yule ambaye mama amejifungua umri wa mimba ukawa chini ya wiki 37. Akishatimiliza wiki 37 huyo mtoto ni amekamilika, sio njiti. Sasa kikubwa kwenye mtoto njiti ni kwamba sehemu mbalimbali za mwili wake hazijakomaa. Mapafu yasipokomaa ni mtoto anakuwa anashindwa kuhema. Kwa hiyo ni mhudumu wa afya anaweza akamsaidia kuweza kupumua vizuri. Kikubwa ni mtoto huwaga anapoteza joto sana kwa sababu ngozi yake inakuwa haijakomaa na pia ubongo wake unakuwa haujakomaa kuweza tunasema kuregulate ile joto la mwili. Kwa hiyo anatakiwa apewe joto. Sasa kama mama yuko nyumbani amejifungua mtoto njiti na anatakiwa kuelekea kituo cha afya, anatakiwa ambebe mtoto katika mkao tunasema wa kangaroo. Mtoto anakuwa anawekwa kifuani na sio mgongoni, kwa sababu kifuani atapata uangalizi wa kutoka kwa mama. Na sehemu ambayo anaweka huyu mtoto njiti ni katikati ya ziwa moja na lingine. Kama mama atajifungua watoto mapacha, inamaanisha mtoto mmoja atakaa kwenye nyonyo moja, mtoto mwingine atakaa kwenye nyonyo la pili. Akishamweka mtoto kifuani, mama na mtoto hawatakiwi kusikia baridi, kwa hiyo anatakiwa achukue mbeleko amfunge mtoto. Sasa ile mbeleko inatakiwa ipite kwenye masikio na pamoja apite kwenye kima ya kitako ndo aweze kumfunga mtoto, na baada hapo wote wanajifunga kuelekea hospitalini.